Uko poa? Na imani uko poa kabisa. Hii ni Funguka na Mimi TV. E bwana, leo nimekuja hapa kufunguka na wewe kuhusu alama hizi za mikononi. Kama wewe ukijitazama kwenye viganja vyako vya mikono ukajiona uko na alama hizi, ya kwanza ni ya mwezi. Endapo ukaunganisha mikono yako na mistari hiyo ikakutana hiyo na kutengeneza alama ya mwezi, basi kama mkao mzuri, kuna jambo unahitajika kulifahamu kuhusu hatima yako na maisha yako. Pia kwa wale ambao wana alama ya M kwenye kiganja cha mikono yao, yani una alama ya M kwenye kiganja cha mkono wako, uwe wa kushoto ama kulia, nikwambie kwanza hongera sana na ukae mkao kunisikiliza kwa makini sana sana sana. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kutembelea kwenye channel yetu ya Funguka na Mimi TV, basi nakusi baada ya video hii kuisha, itakuwa vema kama ukizidi kuungana nasi kwa kubonyeza neno subscribe. Kuna alama kengele pia, hiyo inakukumbusha kuwa Funguka na Mimi TV wameposti video mpya ya kufunguka na wewe. Watu wenye alama hizi mwezi ama herufi M kwenye viganja vyao vya mikono ni moja ya watu wenye nyota kali sana kwenye ulimwengu wa roho. Wengine huwaita watu maalum, yani special. Wataalamu wa kujua nguvu za dunia, na maanisha nguvu za universe, wanathibitisha hilo. Kujua haya ni lazima uwe na moja ya kitu hiki, either una nguvu ya utambuzi, mtaalamu wa nyota, ama wewe ni wa upande wa pili, na maanisha watu wanaotumia nguvu za giza. Maana watu hao ni wepesi kumjua mtu mwenye nyota kali, hasa kwa kutazama alama hizi kwenye viganja vya mkono wake. Utashangaa nikikuita human special, yani special human. Usishtuke, nitakutajia maana ya uspecial wako. Kwanza, watu hao wenye alama hizi wana kitu kinaitwa kuvuta mafanikio, yani kila analolifanya linatendeka vile atakavyo. Jambo lolote atakalogusa kwa mikono yake lazima liwe na mafanikio sana. Pili, ni watu ambao huwa na uwezo sana wa kubuni vitu, yani wana idea za kufanya mambo makubwa. Ukiwa nao watu hawa karibu, utaona wanawaza kufanya jambo kwa ukubwa sana, afu kwa utofauti. Hata kama mnaona hakuna uwezekano kwa jambo fulani, mtu huyu yeye anaona kuna uwezekano. Nadhani ushakutana na aina hii, anakwambia tufanyeni, nimeona kuna jambo litaenda kutokea zuri. Tatu, wana matumaini sana, yani roho ngumu ya kuto kukata tamaa. Hii wataalamu huita the spirit of great success, yani roho ya mafanikio makubwa. Ngoja nikufungukie hii, wewe uliyepata bahati ya kunisikiliza. Mungu mwenyewe alipoweka kitu kinachoitwa mafanikio hasa makubwa, aliweka jambo la muda wa maumivu, yani aliondoa urahisi wa kufanikiwa kwa haraka, huku katikati ya muda huo akajaza mitihani ya kukupima kama unastahili hayo mafanikio. Ndio maana Yesu kufanikisha jambo la kutofia msalabani haikuwa rahisi pia. Na akijua kabisa ni binadamu wachache ambao hawatokata tamaa kirahisi, ila akaweka kitu kinachoitwa imani kwa kila mtu, yani mtu yeyote aweze kufanikiwa. Ndio maana ikaandikwa, kila aniaminie asipotee, mwenye haki ataishi kwa imani. Imani bila matendo na imekufa. Na hiyo imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni baadhi ya vifungu vya maandiko ambavyo nilivisoma. Ndio maana binadamu yoyote akipoteza tu imani ya kuishi anakufa. Shajiulizaga why? Yes, unaishi hapo kwa sababu una imani ya kuishi. Ila ukishapoteza imani yako tu ya kuishi basi. Sasa utofauti wa watu hawa wenye alama ya herufi M na mwezi ni kuwa wewe ambaye huna alama hizo ni rahisi kukata tamaa. Ndio maana tunakusisitiza usipende kukata tamaa, maana unaweza poteza matumaini. Ila hawa wenye herufi hizi hawajui kuomba po, yaani ni wagumu sana kukata tamaa, yaani kumuondoa kwenye kila anachokitumainia ni ngumu sana. Endapo tu nyota yake ikafutwa, labda anaweza kata tamaa, ila kama ipo ni mtu hatari sana, kwani adui yake yupo hatarini. Unaweza pambana na mtu huyu usimshinde, kwa sababu hajui kukata tamaa, hajui kushindwa. Anaamini lazima utaanguka tu katika vita yake, hata kama una nguvu kiasi gani.
Ili umshinde ni lazima ucheze na viganja na sio rahisi kuvipata pia. Utaona ajabu, kuna mtu ana alama hizi yupo na miaka 50 na hana maendeleo yoyote yale. Nikwambie, alifanya makosa haya ambayo wewe uliye na alama hizi na umepata bahati ya kutazama video hii, sitaki upitie huko. Kosa la kwanza, aliamini nguvu za giza. Endapo tukajihusisha na mambo ya giza, hiyo ushirikina, uchawi, uganguzi, kutumia madawa yenye nguvu yenye kugusa nguvu za giza, umeweka udhaifu ndani yako na umefuta alama hizo. Maana kila mstari kwenye alama hizo za mikono yako hapo zina maana yake. Kuna moyo, sijui uhai. Ni moja somo refu sana hili, na ndio maana sijakuelezea. Yani wewe umebeba funguo nyingi sana, na ndio maana nguvu za giza zinahitaji nguvu hizo. Wewe unatakiwa umwamini Mungu tu aliye mbinguni. Achana kujihusisha kwenye hizo mambo zingine, utateseka maisha. Kosa la pili, kugusiana mikono na watu. Fuatilia hili leo. Kuna baadhi ya mastaa wanaogopa kupeana mikono na watu hata kama una cheo gani. Unajua kwa nini? Huyo kuna namna ameshaelewa mvuto wake upo kwenye viganja vyake. Sasa sio kila anayekupa mkono ana nia nzuri. Kuna ambao hawana alama hizi, wana alama zingine ambazo zina nguvu ya kuchukua mvuto wako au maisha yako yote wakayachukua wao. OMG, usishtuke. Najua utakuwa unajisemea, da, mimi mbona nimewapa wengi sana mkono. Wewe ni kama mimi tu, kutokujua. Yes, kutokujua kunatufanya tuteswe na wanaojua. Ndio maana Funguka na Mimi TV, tukigundua tu tunakuja Funguka na wewe chap, kabla hujaendelea poteza kila kitu. Mtoto anapozaliwa, zamani ilikuwa wageni wengi wanamtembelea na zawadi zawadi nyingi. Kwa watoto wa 2001 walikuwa wa mwisho kuona hili, ila hao wa 2005 mpaka 2023 na kuendelea watu elewa hili daima. Maana siku hizi wageni wamepungua kutokana na sababu ya baadhi ya watu kuhisi wengine sio salama, mengine uchumi pia. Wengine wageni wengine zamani wamehisi kwamba ni wasoma nyota, wale mamajusi tunaita, mtoto kazaliwa Bethlehem, twendeni sasa. Hawa mamajusi ndio wanafanyaga wachawi waanze kumuinda mtoto, maana wakishasoma nyota wanaanza kuijadili katikati ya kundi la watu ambao wengine sio wenye nia nzuri. Kuna muda sio mamajusi tu, hata wataalamu wa hizo mambo za upande wa pili huwa wanatembelea mtoto. Wengine wana mikono ile mikono kuntu, mikono ya kuvuta mvuto, mikono ya kuiba maisha ya mtu mwingine. Pengine naongea hivi sasa kuna mtu kashaibiwa maisha yake kitambo sana, nikiwemo na mimi. Pengine ningetakiwa kuwa Jay-Z, sasa hivi bonge la rapa tajiri duniani, naishi zangu mambele huko na mtoto Queen B, Mama Beyonce. Aha, wacha maneno. Ndio hivyo bwana, tumezaliwa Bongo. Mzee wangu naona walimuwahi kumzuia asiishi nje ya nchi. Da, noma sana, kazi ya upande wa pili hiyo. Wamefanya mambo jau sana, ila Mungu atafanya tu. Ehe, God make a way. Pole kwa wewe muwanga mwenzangu, sijui ungekuwa nani kama usingeibiwa alama za viganja vyako. Hapo umeachiwa pambo tu. Ukitaka kujua kama bado viganja vyako vina nguvu, embu buni mpango wa kukamilika ndani ya mwezi huu, uone kama litafanikiwa. Na jipime kama je, bado una matumaini. Ukiona unaona maisha ni haya haya, life is short, basi wewe tayari. Sio wewe huyo. Epuka kupeana mikono na watu. Ashukuriwe kale ka corona kalikokujaga kalitufanya tuogope kupeana mikono na watu. Kosa la tatu, kuiga kuishi maisha ya mwingine. Unajua kuna utofauti mkubwa sana ya watu wasiokuwa na alama hizi na wenye nazo. Wewe mwenye alama hii ni special. Kweli kuiga kuishi maisha ya mtu mwingine ina maana unaondoa matumaini na nguvu zako, zinaacha kuto kufanya kazi. Yaani hujawahi kuruhusu akili yako ifikirie uwezo wako wa utendaji kazi. Kila mara unaangalia mwingine amefanyeje na unapita kama yeye. Bwana, sio kila mtihani wa kwenye maisha lazima ukopi. Mwisho unaishia kutumia muda mwingi wa maisha yako, unazeeka na usitoboe.
Jiamini, ondoa wasiwasi. Ukipata wazo la kufanya jambo, biashara ama kipawa chako, jambo chanya lenye uwezo wa kubadili maisha yako, lifanye, wala usitamani kuishi maisha ya mtu mwingine. Namba 4. Kosa namba 4. Kupoteza matumaini. My friend, kosa hili linapunguza uwezo wako taratibu ukiwa kila mara unajihusisha na unajishusha thamani. Ukiona tu unapoteza nguvu ya matumaini, ujue tayari wewe tayari wataalamu wa zile kazi wameshakupitia. Mgeukie Mungu akupe nguvu ya kushinda nguvu za giza zinazokusumbua. Omba kwa imani yako mbele ya Mwenyezi Mungu, atakufanyia jambo la ajabu. Mwaka huu na imani kabla hujaisha lazima nitakuwa nimepiga hatua kubwa sana kwenye maisha yangu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Amen. Zungumza maneno yako kwenye comment hapo kama una imani mwaka huu kuna jambo la baraka Mungu atafanya kwako kutokana na juhudi zako. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kutembelea kwenye channel yetu ya Funguka na Mimi TV, basi nakusita kwa vyema kama ukizidi kuungana nasi kwa kubonyeza neno subscribe, kuna alama kengele pia hiyo na kukumbusha kuwa Funguka na Mimi TV tumepost video mpya ya kufunguka na wewe, basi bonyeza hiyo. Asante kwa kufunguka na mimi. Tukutane video.